Ya kuanza niseme kwamba hiki mnachokifanya mnaweza msielewe uzito wake hasa, ila siku tukifika mbinguni tukifunuliwa mambo yetu, utagundua kuna vitu vingi sana vilifunguka kwa sababu ya wewe kuhudhuria mikutano kama hii. Hii mikutano huji tu kwa kawaida kwa sababu imeitwa. Kuna nguvu ya kiroho ndani yake na mtaona matokeo makubwa sana. Watafiti wa chuo kikuu cha Harvard mnamo mwaka wa 2016 walifanya utafiti wakagundua mambo yafuatayo. Kile chuo kikuu cha Harvard ni kati ya vyuo ambavyo vinafanya kazi nzuri katika nyanja zote, yaani wao za kidini, za kidaktari, za kilimo, wako vizuri. Niseme ni bonge la chuo kwa lugha ya mtaani. Ukifika pale unakuta kuna vitu vingi sana sana, na wanachukua watu mbalimbali duniani kwa ajili ya kufanya tafiti. Nilipata neema ya kuingizwa kwenye kikundi cha utafiti wa chakula na afya ya akili kwenye hiki chuo. Ni neema tu. Kwa hiyo nikaona kazi ambayo wanafanya ni kubwa ya ajabu. Kuna majitu yako kule, yatazama, unaweza ukalidharau, lakini likitoa vitu mdomoni unajua ni bongo hii. Haleluya. Sasa nikakumbana na mmoja wapo ambaye alinivutia sana, akaniambia habari ya utafiti nami nauleta kwenu. Utafiti wao walibaini mambo yafuatayo. Watu wanaohudhuria mara kwa mara ibada za kidini wana viwango vya chini vya mfadhaiko, wasiwasi na mawazo ya kujiua. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Umeona hiyo kitu eh? Kumbuka hapa nakwambia habari ya watu ambao wao mambo ya kiroho sio issue. Wao wanadili na sayansi. Inasema nini? Na sayansi tafiti zao ni kuona, sio imani. Kwa hiyo ina maana waliangalia kabisa, wakachunguza, wakagundua hii. Sikia hii tena. Kuomba pamoja huwasaidia watu kushughulikia msongo wa mawazo, huzuni na changamoto za maisha. Hujaja bure hapa. Ya pili mimi ndio nimeipenda zaidi. Sikilize vizuri, hii ndio nimeipenda na mimi ni mshabiki wa hii. Utafiti uliochapishwa kwenye Journal of the American Medical Association, JAMA, uligundua kuwa wanawake waliokuwa wakihudhuria ibada mara kwa mara walikuwa na uwezekano mdogo wa kufariki mapema kwa asilimia 33 ikilinganishwa na wasiohudhuria kabisa. Kwa hiyo ukija hapa umekata asilimia 33 ya kufa mapema. Huyu ambaye nimeambia kwamba nitampigia simu mumsikilize ni dokta kwa PhD. PhD. Mwanamama. Sio msabato, ni Mkatoliki. Lakini kuna vitu Mungu amemtendea. Mimi mwenyewe wakati tunakutana naye ananiambia nimekuja kutimiza kile ambacho Bwana alinitendea, na kwa kuwa alinitendea kwenye madhabahu ya Kisabato na kuja kutimiza nadhiri kwenye madhabahu hii. Nilishangaa. Mnakumbuka huwa anasemaga hiki kitu, namaanisha ukiona mwanaume anarudia kitu mara mbili mara tatu ana maana. Katika vitu ambavyo mimi huwa vinanihuzunisha, mimi ni mchungaji wa madhehebu yote, lakini huwezi kutoa usabato ndani yangu. Kwa hiyo kuna sana watazama wa kwangu. Mnanielewa eh? Yaani sasa mbona wa kwangu hawachangamkii tena? Lakini wengine wana spidi kubwa sana. Na unajua moja ya kitu kinachotufunga ni kutokuelewa nguvu ya damu ya Yesu, ambayo leo nitaiongelea. Mungu atusaidie sana. Utafiti wa tatu. Watu wanaoshiriki ibada au maombi pamoja huwa na kiwango kikubwa cha seli za kinga, immune cells. Maombi hupunguza cortisol hormone, hivyo husaidia mwili kupambana na magonjwa. 4, huimarisha mahusiano ya kijamii. Kuhudhuria maombi ya pamoja huongeza mshikamano kijamii, tunaita social bonding. Yaani mtu uliyemuona hapa kwenye maombi ukimkuta Morogoro Ubongo unakwambia huyu ni ndugu yangu. Ndio maana hapa hatuongelei makabila ya watu. Tumeunganishwa na Kristo Yesu. Umetoka Mara, umetoka Mbeya, sisi ni wamoja. Social bonding inatuunganisha. Lakini hutuliza moyo na kuleta amani ya ndani. Kuna amani ya ndani na ya nje. Hii ya ndani ni kubwa kweli kweli. Maombi huleta pumziko. Watu wengi walioshiriki tafiti walisema maombi huwasaidia kupata utulivu wa akili. Na mimi nimewambieni, ukikuta kuna jambo limekuzidi sana, usihangaike sana, jifungie chumbani, piga magoti, sema na Mungu. Chukua kiti, weka mbele pale, kana kwamba unamuona Yesu amekaa pale. Ongea naye kama vile unaongea kabisa, yani amekaa. Acha hii dhana ambayo tumejazwa sana, natamani kuitoa pia kwenye akili zenu, ya kumuona Mungu akiwa, na tunasingizia sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni. Ukisikia neno uliye mbinguni pale, maana yake hakuwa na maana ya umbali, alikuwa maana ya juu ya yote. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo umeielewa au arudie tena. Amesemaje? Anaposema Baba yetu uliye mbinguni, hana maana ya eneo, sio location. Alikuwa na maana ya kwamba yuko juu ya vyote. Kwa hiyo unamuomba ambaye hawezi kudhibitiwa na kitu, maana yuko juu ya, ndiyo maana yake hasa. Lakini Biblia iko wazi kabisa, miili yenu ni hekalu la Roho, anaishi ndani ye. Kwa hiyo huyu Mungu unaweza ni yuko mbali, yuko ndani yako. Na nyamaza ili ingie akilini. Kwa hiyo acha dhana ya kusema hivi ananisikia. Amekuwa kiziwi, yuko ndani yako. Yaani anasikia kila kitu. Mungu atusaidie sana. Tumesomewa fungu letu kuu pale kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 fungu la 11. Anasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Maana ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya hiyo nafsi. Mungu anapoongelea habari ya damu ni zaidi ya kimiminika. Haongelei kimiminika. Damu inabeba uhai, damu inasafirisha virutubisho. Damu ndiyo ambayo inaweza kuleta mkosi au kuleta baraka. Ukielewa hii utajua ni kwa nini mara nyingi nimekuwa nikisema hili kwa sababu nasikilizwa na wengi, ya kwamba ikitokea ukigundua ya kwamba katika familia yenu kuna mtu wa familia yenu alimwaga damu isiyo na hatia, usichukulie rahisi hilo jambo, linatafuna mpaka ambao hawakufanya hilo tendo. Kwa hiyo wenye akili timamu wakigundua wanatafuta namna ya kurekebisha na kuleta upatanisho haraka sana. Sasa hapa siongelei mila, naongelea kiroho zaidi. Kila watu na makabila yao wana mfumo wao wa kusawazisha hili jambo liondoke. Ni kama vile tukiongelea habari ya sheria za asili, na kwa neema ya Mungu nitatoa hicho kitabu nacho pia cha kuelezea hili. Sheria ya asili unapoivunja, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni muumini, haiangalii cheo, inaangalia imevunjwa, kwa hiyo inajibu. Habari ya kwako. Mnamkumbuka Daudi? Eh? Mnamkumbuka Daudi? Naongea na watu au na binadamu. Mnamkumbuka Daudi eh? Alivunja sheria ya asili mara mbili. Na Mungu akaonyesha kwamba katika makosa yako mawili kila kosa lina uzito tofauti. Moja, akamwambia Daudi, nilikutoa katika familia maskini nikakufanya kuwa mfalme, tena katika nyumba ya bosi wako. Anasema Israeli yote nilikupa kuwa mali yako, umeona haikutoshi, ukaenda ukachukua mke wa mtu. Unasikia vizuri hiyo sentensi eh? Anasema kama vile haitoshi, nataka uone kipimo kinavyokuwa tofauti sasa. Anasema kama haitoshi, ukaenda ukamuua mume wake. Sikia kauli ya Mungu.
Sasa basi upanga hautatoka nyumbani mwako. Ukitazama haya makosa yalivyo, nini kilisababisha Daudi aendelee kuchapwa katika nyumba yake? Damu. Ni kana kwamba Mungu alisema hii lingine tunaweza tukaongea ukatoa kondoo tukamalizana, lakini hili lingine hili la damu hakuna namna, lazima malipo, kwa sababu inaita. Ukisikia Biblia inasema damu ya Abeli inanena mema, ya Yesu samani, ya Yesu inanena mema kuliko ya Abeli, anamaanisha kwamba damu zote ambazo zilimwagika zamani kuna namna zinadai haki, lakini damu ya Yesu inadai haki kuliko damu ya Abeli, na haki ya Kristo ndio inakuwezesha wewe kuishi. Haleluya. Na kwa sababu lengo langu siku ya leo sio tu kumaliza kwa ule muda, kama kuna point nitaiongea hapo katikati ukute kwamba sijakuelewa, ninakuruhusu nyosha mkono, sema mchungaji, hapo umeniacha, fafanua, nitaweka vizuri mambo. Anasema ya kwamba kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Sheria ya asili ilitaka Daudi achapwe na akachapwa vizuri, lakini ile jamaa alikuwa ni mtaalamu wa hizi sheria. Mimi nikisoma Biblia ambao alikuwa ni wataalamu wa hizi sheria, ilikuwa ni Daudi, alikuwa ni Ayubu. Walikuwa na ufahamu vizuri sana. Sasa siku moja wakati Daudi anaona malipo ya ile dhambi yake, mnakumbuka Mungu alimwambia jirani yako naye atachukua wake zako. Mnakumbuka vizuri ile andiko au hamjawahi kuliona eh? Tena anasema atalala nao mchana kweupe. Na ikatokea jirani yake alikuwa mtoto wake wa kuzaa. Na wakati anamkimbia ili amuue, akakutana na mtu mmoja anaitwa Shimei. Shimei akamtukana Daudi. Kuna mtu namfundisha kitu hapa ambaye huenda unatakiwa usijibu ukishambuliwa. Shimei akashika vitu akaanza kumrushia mavumbi Daudi, maana alikuwa yuko kwenye mlima, anarusha, anamtukana, anamwambia wewe mtu uliyejaa damu, Mungu anakulipa, Mungu anakulipa, yani kama vile anamtukana. Askari mmoja wa Daudi akamwambia Daudi, huyu bwana anakutukana mbele yetu sisi, niruhusu mimi niende hapo juu nikalete kichwa chake. Tena anamuita mbwa mfu. Hiyo mbwa mfu ni sawa mwanajeshi wa kwetu akuite we raia, yani hana mafunzo ya kijeshi. Nitamalizana naye tu dakika 0. Daudi akamwambia mwache anitukane, maana Mungu amemwambia anitukane. Kwa kufanya hivi nitageuziwa mabaya yawe mema. Mchungaji, unamaanisha nini? Kuna saa Mungu anaruhusu mambo ya kukute kama matokeo ya mambo uliyofanya huko nyuma. Hicho kinachokukuta ni neema ya kupunguza makali ya makubwa yaliyoko mbele. Kama hujanielewa sema rudia. Ni kana kwamba Daudi anasema, nyie mnaona ananitukana, ananirushia mavumbi. Stahili yangu mimi ni zaidi ya hicho. Mkimzuia asinitukane, asinirushie mavumbi, mnataka nipigwe zaidi kulingana na stahili yangu. Mwache. Yananistahili. Tena hapo nimebebwa na neema. Unajua ubaya wa matendo ambayo tunatenda kwa watu, hatukumbuki kila kitu. Kwa hiyo kuna mtu ulimuumiza hukumbuki. Kuna mtu ulimtendea kitu hukumbuki. Mungu anakutaza sema sheria ya asili itamchapa, lakini kwa neema, ili nimbebe tu, ngoja atukanwe kwenye group. Ukitukana unasema atanitambua. Mungu anasema yeye nakuletea neema, badala ya kupata balaa nimeruhusu angalau utukanwe, ili nipige tiki kwamba nao umepata maumivu. Ndio maana Mtume Paulo anasema shukuruni kwa kila jambo. Haleluya. Ukisikia mtu amekuzushia bonge la story, anajua kabisa wala husiani na hilo kabisa, lakini la kuchafua, acha kujibu, rudi kwenye magoti, mwambie Mungu, kuna kitu huenda na mimi niliumiza mtu, vimekusanyika, we umeamua ukile, badala ya kuniua umeamua nizushiwe. Nifundishe kupita salama. Tena mwambie asante, maana ni neema hii.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kiroho tunajifunza kila siku. Sasa damu ni kitu muhimu sana. Kwenye commentary yetu ya Kisabato inaitwa SDA Bible Commentary volume ya kwanza ukurasa wa 774, anasema damu ikiwa ni kielelezo cha uhai ilitengwa kwa matumizi matakatifu katika upatanisho. Damu ya sadaka ilikuwa mfano wa damu ya Kristo ambayo kupitia hiyo mwenye dhambi hupokea msamaha. Kwa hiyo kwa vile ilikuwa ni kielelezo, ndio maana ikapelekwa madhabahuni ikatumike kwa ajili ya madhabahu na kitu maalum kwa ajili tu ya madhabahu peke yake. Sasa unapotazama kwenye Agano la Kale utagundua ya kwamba wao walikuwa pia na sheria ambazo walichukua kutoka kwa wengine. Wanazuoni wanakubali kuna mfalme mmoja alikuwa na akili nyingi sana anaitwa Hammurabi. Hammurabi ana sheria zake ambazo mpaka leo zinatumika kwenye sheria ya kawaida. Na hapa nakwambia mtu aliyekuwepo mamiaka mengi aliyopita huko nyuma. Yeye ndiye aliyeleta ile sheria ya jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ndiye alileta hiyo sheria. Maana yake alikuwa anamaanisha hivi, ikitokea kwamba mtu ametoa uhai wa mtu mwingine, hakuna malipo mengine isipokuwa uhai wa aliyetoa na utoke. Ni jambo gumu sana. Sasa basi, kitabu cha Mwanzo sura ya 9 unaweza ukaandika hii fungu la 5 mpaka fungu la 6. Nimesema Mwanzo sura ya ngapi? Ya 9, fungu la 5 mpaka la 6. Ukipata hapo sema amina. Kama hujapata sema nisubiri. Ukisubiriwa fanya haraka. Sasa ndugu yangu, kitabu cha Mwanzo nacho pia tunakusubiri. Je, Habakuki? Ningesema Zefania ingekuwaje? Haya. Mimi nitaitaka damu ya uhai wenu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Hii sentence umesikia vizuri eh? Haya, ukishaisoma tu hiyo nitazame sasa. Sasa hivi hapa nikiwaulizeni nyinyi mlioko hapa, ni nani ambaye aliwahi kumwaga damu ya mtu hapa? Kila mmoja anasema sijawahi. Naongea kwa ujumla. Lakini nataka nikwambie hivi, Yesu wakati anadadavua vizuri sheria, anasema imeandikwa, watu wa kale walisema usizini. Bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Amezini. Akasema watu wa kale wamesema ya kwamba usiue, na mtu akiua itampasa baraza. Bali mimi nawaambieni, amuonaye hasira ndugu yake, huyo ni muuaji. Wangapi hapa wameua? Kwa kutosha kabisa. Tena achia hapo. Kama kuna mahali mauaji yanafanyika kwenye ndoa. Hapo wewe kuna saa unamtazama sasa. Alafu malaika anasema umeua. Sasa wote hapa inatakiwa kuingia kwenye toba. Haleluya. Maana hukumwaga moja kwa moja ile damu, lakini ulimwaga kwa nia ya wapi? Ya ndani. Alafu unasema utusamehe dhambi zetu kama nasi tunawasamehe walio. Hili zoezi ni zoezi la ziada kidogo. Twende, sikia maneno haya. Hii sentence itakusaidia. Kumwaga damu ya mwanadamu kulikuwa sawa na kuvuruga kazi ya Mungu ya uumbaji. Ilikuwa ni kitendo cha kuasi dhidi ya picha ya Mungu iliyo ndani ya mwanadamu. Ndiyo sababu madaktari wetu walioko hapa ni mashuhuda katika hili. Daktari anapambana mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha ameokoa uhai wa mtu. Siku moja niliona hapo Benjamin, nimetoa huu ushuhuda nadhani ni jana kwenye ibada, na leo tena naurudia. Nilikuwa nimeenda Benjamin, nipaki gari na shuka, nakuta kijana mmoja amevaa mavazi ya wauguzi yale vizuri, yuko kwenye ukuta analia. Ikanigusa, nikaenda straight pale nilipo, nikamwambia bwana vipi? Analia kwa hasira na uchungu. Nikamwambia vipi? Anasema mgonjwa wangu amekata roho. Nikamwambia mgonjwa wako amekata roho, wa kwako? Anasema sio ndugu yangu, ila ni mgonjwa alikuwa anamhudumia. Nikasema tungekuwa na wauguzi kama hao, njoo ukutane na wauguzi waliopo kwenye ajira.
Nyosha mkono wewe, kaza mkono. Yaani ana uchungu. Kuna hospitali moja iko Hispania, ni Brazil samahani, Brazil. Nimewahi kupost picha zao kwenye mitandao ya kijamii. Ni Wakristo wacha Mungu. Mtu hajafanyiwa operation, manesi wanazunguka na madaktari wanamuimbia mgonjwa nyimbo za Kristo. Hiyo operation kwa nini isitoboe? Njoo kwetu. Saini hapa, saini, saini. Damu ya binadamu na ya mnyama viko tofauti kabisa. Ndio sababu hata barabarani nadhani kitu ni nature iko ndani yetu. Ikatokea ajali, damu imemwagika, mnajua tunafanyaje? Tunachukua udongo, tunafanya nini? Tunafunika haraka sana. Haitakiwi kuonekana. Hata kama ni ya kwako umejikata pale nyumbani, ikadondoka pale chini, usiondoke na kuacha damu yako pale. Utanielewa siku moja. Nature inakataa, inakwambia lazima ifunikwe. Kwa sababu kuna nguvu ziko ndani yake, hatuwezi kuziona kwa macho ya kawaida. Funika kabisa. Lakini ikatokea kwamba katika kugombana, iko kwenye Torati inakwambia hii, ikatokea mmegombana na mwenzako, alafu ukampiga mwenzako na akatokwa na damu. Torati imetoa maelekezo, si jambo tu la kuchukulia kawaida. Anakuambia hicho kitendo hata kama ni bahati mbaya, kuna namna ya kuondoa hiyo, maana damu ina demand, inahitaji. Mimi mara nyingi sana nawaombea sana madaktari ambao wanafanya operation, maana hawafanyi vile kwa lengo la kuua, wanafanya kwa lengo la kuokoa. Kama kuna watu wa kuombea sana ni madaktari, hasa wanaofanya huduma za upasuaji. Huenda wengine tuko nao hapa. Mtu anapiga operation 15 kwa siku, alafu akitoka hapo analaumiwa. Kuna saa nyingine wamechoka, kasahau kufunga mshipa. Wazembe hawa. We, hii kazi unaijua ya kuona nyama za watu kila siku. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia haya ili tuweze kuyaingiza katika vitendo. Damu ilikuwa ni lazima ili upatanisho utokee. Nimesemaje hapa? Sawa sawa. Kitendo cha sisi kumwasi Mungu cha kutuunganisha ilikuwa ni damu. Kuna mikataba ambayo Mungu alifanya na Adamu, hatujaandikiwa yote, hatuioni yote, ila siku tukifika mbinguni tutaletewa ile mikataba yote tuione, na hiyo ndio shetani aliyoichukua. Iko mingi sana, nitakutajia tu michache kwa mujibu wa maandiko, mingine hatuijui, lakini mojawapo Mungu aliposema uitawale nchi na kuitiisha, ilikuwa ni mkataba kwamba utakapoendelea kuwa chini ya mamlaka yangu, nchi hii utaitawala na kuitiisha, na viumbe na wanyama wote utawatawala na kuwatiisha. Naposema kuitiisha nchi, ina maana nchi itatii kile unachokitaka wewe. Haleluya. Mfano wake ni upi? Sikia kauli ya Mungu, nchi na itoe wanyama kwa jinsi zake. So umesikia nchi imetii, ikafanya nini? Ikatoa. Hiyo ni utii. Nasema hivi leo hii hivi tunavyoongea hapa, ukiona mgogoro katika ardhi, katika biashara yako, katika maisha yako, una amri katika vinywa vyako ambavyo ukitamka unatiiwa na hicho kitu. Lakini ili iweze kukutii lazima uingie kwenye upatanisho ambao unaletwa na damu ya Yesu Kristo. Kuna dada yangu mmoja, kama siku moja akivuviwa na Roho Mtakatifu atatoa ushuhuda kwenye vikao vyenu kama hivi vya wamama hivi, atatoa, maana anahudhuria pia hapa, atatoa. Siku moja aliniambia pale nyumbani kwake, kila kipanda kitu akioti, kila kipanda kitu akioti, nimevurugika wapo, yani aweka kitu akikubali. Basi siku moja akaja tukaonana. Nilichukua muda kama lisali moja tu kumfundisha mamlaka yake. Moja ya kitu ambacho nilimwambia na nyinyi pia nawaambia, sisi ni zaidi ya wanyama, japokuwa tunapumua oksijeni. Mungu alipohitaji kuumba wanyama aliongea na ardhi. Tuko sawa sawa? Mungu alipohitaji kuumba samaki aliongea na maji. Mungu alipohitaji kuumba ndege aliongea na anga. Mungu alipohitaji kuumba mtu alijisemesha.
Ehe, sawa sawa. Mungu alipohitaji kuumba wanyama alisema nchi na hii. Hapo ameongea na nani? Amri inapelekwa wapi? Ardhini. Alipohitaji kuumba samaki alituma amri kwenye maji. Alipohitaji kuumba ndege alituma amri kwenye anga. Alipohitaji kuumba mtu alijitumia amri ndani yake. Na tufanye mtu kwa sura yetu, wakatawala. Sikia hiyo kauli hiyo. Ni kama vile kama nilivyokuwa na tawala, nao pia watakuwa ni nani? Ni watawala. Kama nilivyosema ikawa, nao watasema itakuwa. Ndio maana nasema nataka ujue nguvu ya damu ya Yesu ili uanze kuamuru vitu vitokee. Uvuke kwenye level ya kuomba uingie kwenye level ya kuamrisha. Mtazame jirani yako, muulize uko level gani? Haya. Sikia hapa. Huyu dada yangu ambaye nawaambia habari zake na ananisikia na mimi namchombeza tu hapa ili siku moja asimame aseme hapa. Nafanya makusudi kabisa. Tukafundishana hapo saa nzima kuelewa jinsi tulivyo sisi tulio viumbe wa pekee, tuna nguvu ya ajabu ndani yetu. Tulipoasi kupitia baba yetu Adamu, Mungu alishuka mwenyewe, hakutuma malaika. Status. Level yetu ni ya hali ya juu. Kiasi kwamba malaika hakutuma, akaja yeye mwenyewe, tukaokolewa. Na hivi tulivyo hapa, tuna Mungu anajaribu kutuamsha kwamba msilale, mna nguvu nimewapa, iko ndani yenu, itumieni. Sasa nikamwambia nenda kaongee na ardhi, iamrishe hii ardhi itoe mazao. Acheni yale maombi ya kusema Bwana Mungu naomba uniletee wateja kwenye biashara yangu. Hiyo ni level ya kwanza ya watoto wa kiroho. Wewe ushakomaa. Wewe kazi yako unatakiwa ufike pale kwenye biashara yako kwa jina la Yesu Kristo, wateja kutoka mashariki, magharibi, kaskazini waje. Amini kwamba wanakuja. Kwa nini naongea mambo sana? Watu wanatafuta mafanikio kwa shetani. Hatoi mafanikio shetani, anakunyonga. Kila kitu chema kiko ndani ya Kristo Yesu, damu ya Yesu. Haleluya. Kwa tulivyokosea, ina maana kwamba kila kitu kimekuwa adui yetu. Ardhi ikawa adui yetu. Si mnakumbuka hilo andiko eh? Wanyama wakawa maadui zetu. Kila kitu ni adui yetu. Kwa ukiona hupigi hatua kwenye jambo lolote la kimaendeleo duniani, ni kwa sababu hicho kitu ambacho unakifanya kimekuwa adui yako. Kwa unatakiwa upatanisho. Haleluya. Na upatanisho haupatikani kwa kwenda kwa mganga na kupiga ramli, ni kwa damu ya Yesu. Mnakumbuka wimbo wetu tuliouimba? Rudi kwenye ule wimbo wetu pale. Namba 97. Namba 97. Tuko sawa sawa hapo? Fungu la kwanza, sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Angalia lile fungu la tatu, sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Nenda fungu la 4, sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Wema wala amani. Kwa hiyo damu ya Yesu inakuletea wema, inakuletea amani. Chochote ambacho kitakuletea amani unakipata kupitia damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Walipokuwa wanaenda ilibidi damu imwagike. Nataka nitumie mfano kidogo, si mzuri sana, lakini utauelewa kiroho. Tuliza ubongo sasa. Mungu akamwambia Abrahamu, kila mzaliwa wako wa kwanza atatahiriwa kama ishara. Tuko sawa sawa? Musa ni wa ukoo huu wa Abraham. Akamzaa mtoto wake wa kwanza. Anaitwa nani mtoto wa kwanza wa Musa? Lesoni tu ya wiki iliyopita. Gershom. Sawa sawa eh? Musa akasahau kumtahiri mtoto. Andiko linasema Mungu akataka kumuua. Ukisikia Mungu akataka kumuua, usidhani kwamba Mungu anaua kwa staili hiyo. Hiyo ni lugha ya kibinadamu kutuelewesha. Ile ina maana kwamba ule ulinzi wa kimungu na upatanisho ukaondoka. Ulipoondoka, nguvu ambazo ziko kinyume na Mungu zikamshambulia nani? Musa.
Akaanguka chini. Ingekuwa ni leo hii tungemuona Musa anagaragara hapo chini anatoa povu. Mke wake akaja. Yule mwanamama anatokea kwenye familia ya kikuhani. Babake si mnamjua? Anajua mambo ya kiroho. Alivyoona ile staili ya Musa yuko pale chini anatoa povu, akajua hii sio pressure. Hapa kuna vita ya kiroho inaendelea. Pale pale Mungu akamfunulia. Ili aweze kupona haraka hapa inatakiwa damu imwagike. Siwezi kumchinja mtoto, lakini naenda kwenye kile ambacho Mungu aliamua. Wanawake walikuwa hawaruhusiwi kutahiri, ila yule kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kikuhani, alivaa ukuhani dakika moja, akamchukua Gershom, akamkata haraka, pap, damu ikamwagika, Musa akanyanyuka. Unaanza kunielewa sasa? Hey. Mungu atusaidie. Damu ni kilele cha upatanisho. Tulipomkosea Mungu, kuna uadui na ardhi, kuna uadui na afya zetu, tunapata magonjwa. Mtu mmoja aliongea kitu watu wakamkosoa mtandaoni, ikasema ni kwa sababu huenda ameongea kwa kifupi, lakini mimi namkubalia 100%. Anasema kuugua ni dhambi. Watu wakaanza kumkosoa. Sasa msimkosoe, anachoongea ni kweli. Nilivyojibu tu pale kwamba mimi nakubali naye, mtu akanifuata, Pastor, hujawahi kuugua? Nikamwambia nimeugua. Kwa hiyo na wewe ni dhambi? Nikamwambia ndio. Ni simple. Ngoja nikwambie, Mungu ametuumba miili yetu ifanye kazi kwa kiwango cha juu kiasi kwamba hata mdudu akiingia anatakiwa apigwe atoke. Kwa hiyo ukiona mwili wako umeshindwa kumpiga mdudu, kuna kanuni umevunja. Tunaanza kuelewana sasa. Ukiona mafua yamekupiga yamegoma, ni dhambi hiyo. Yaani Mungu alikuumba katika staili ambayo hata virus wakiingia inatakiwa wapigwe, wafanye nini? Waondoke. Huu ndio mpango wa kimungu. Hakuna virus ambaye anatishia watu kama hepatitis B. Lakini kuna watu wamepata na ameondoka. Yaani ameingia lakini ametoka. Wanasema hivi, miili yetu inapambana na kansa kila siku hapa tulipo. Kila siku. Yaani hapo ulipo una vimelea vya kansa vipo, lakini ikifika jioni kishapigwa. Sasa nenda kapige juisi za makopo alafu uniambie kwamba mwili utapiga, baadaye utachoka. Ukichoka unasema ngoja tumwachie saratani. Sasa kwa nini saa nyingine hatupati uponyaji? Tunapokuta tuna magonjwa, badala ya kuungama na kukiri makosa, tunapambana na Mungu kana kwamba ametuonea. Kwa nini mimi yanipate haya? Yampate nani? Wewe ungejua uchawi ungeloga. Yaani ni rahisi sana, yamekukuta straight, mwambie Mungu kuna kitu nimevunja, nisamehe. Kuna mahali tu kanuni hapa haijaenda sawa sawa. Baada ya toba mwambie Mungu nisaidie. Na Mungu kukusaidia sio lazima akuponye kwa muujiza. Anaweza kusaidia kukuelekeza dawa sahihi. Mimi sijui utanitoa kwenye hili lini. Mimi naamini hata nikinywa dawa nikipona ni mkono wa Mungu. Kwani wangapi wanakunywa na hawaponi? Hospitali kuna mpaka matenki ya oxygen lakini bado watu wanakufa. Sasa mchungaji unamaanisha nini? Biblia inasema baraka hizi zitawafuata na kuwapata. Sikia. Baraka hizi zitawafuata na kumbe kuna mtu ambaye anafuatwa na baraka lakini hazimpati. Anamwambia pastor, yani dili ikikaribia, yani hapa inapokaribia tu kuna kitu kinatokea. Pia rudi kwenye upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo. Yani inatakiwa ng'ombe wawe wamepatanishwa na wewe kiasi kwamba siku wakija tu kumilikiwa na wewe wanazaa mapacha. Kama una uadui nao, siku wakija tu kwako ndigana sijui nini, wanakwisha wote. Hiki kinachokiongea naongea ni wakere ili mrudi kwenye utakaso. Mungu atusaidie sana. Na waambieni kutoka moyoni mwangu, nikiona mnafanikiwa nafurahi. Juzi nilikuwa naenda Lindi, nikapita hapo Kariakoo kidogo, nimekatiza tu, kuna Mtu mmoja tulienda kubariki biashara yake. Sasa mwingine yuko mbali akaniambia, "Pastor, hapa mpaka utembee na gari ni muda mrefu. Tutembee kwa miguu." Tukatembea kwa miguu. Hiyo safari ilibidi iwe ya kibabe ili niweze kufika huko niendako. Maana ukifika hapa, njoo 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 njoo. Vipi? Anasema mimi ni Mkatoliki lakini nimesikiliza mafundisho hapa, nimezungushia damu ya Yesu, hawakanyagi tena. Moyoni nasema Baba, nionyeshe na wakwetu basi angalau. Ila huyo ambaye alikuwa anaenda kwake ilikuwa ni wakwetu pia. Nikafika pale anafanya biashara ya viatu na nini, kijana mdogo, mambo yanaenda. Nikisikia hiyo moyoni nasema wanamjua Yesu. Pastor, unamaanisha nini? Hivi mtu ambaye amemwaga damu ya ng'ombe, ya kuku, akushinde wewe mwenye damu ya Yesu? Ni kudhalilisha damu. Ni kudhalilisha hii damu kabisa. Damu ya Yesu ina nguvu. Inavunja mpaka laana za kurithi. Sikia vizuri hapa. Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini yafuatayo: mtoto habebi hatia ya mzazi, ila anaweza kubeba matokeo ya makosa ya mzazi. Umeona tofauti yetu na wengine? Hatia ya mzazi wako huwezi kuibeba wewe, roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Lakini matokeo yalichokifanya inaweza kutoka kizazi hadi kizazi. Ndio maana kosa la Eli peke yake alisema kwako hakuna atakayevuka miaka 40. Watoto wa Eli hakuna aliyevuka miaka 40 wa kiume. Na anasema ikatokea amevuka miaka 40, hatafanya kazi ya kipato, ila atakuwa ni mpasua kuni au mfanya vibarua. Ipo kwenye Biblia. Nakwambia hivi, ili kaa chini, chunguza maisha ya kwenu. Unanielewa? Lakini chunguza maisha ya kwenu, nyumbani kwenu, ukoo wenu, hata wewe mwenyewe. Yaangalie, sema hivi, huu ndio mpango wa Mungu tuishi kuteseka hivi? Unaingia kitandani na msongo, unaamka na nini? Na msongo hapa. Mungu hajakusudia iwe hivi. Na ukishaanza kushtuka tu, ukaanza kujitazama, sema mtoto wa dada yuko hivi, mtoto wa fulani yuko hivi, na yule yuko hivi, wote wako hivi. Hii hali sio ya kawaida. Sasa nifanyeje? Tunarudi kwenye upatanisho wa damu ya Yesu Kristo. Wakati nasoma hili somo na naliandaa kwa ajili yenu hapa, moja ya vitu vilivyonigusa sana ni kwamba damu ya Yesu inavunja mpaka maagano yaliyofanywa na mababu. Wanakuambia wewe ili ufanikiwe njoo kijijini ukaende ukatambike kwenye kaburi. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko kaburi la babu. Mungu atusaidie sana. Najua dokta ananisubiri kule, ngoja nimpigie tu mumsikie ushuhuda wake dakika moja, alafu tuone niendelee kwenye pointi muhimu za mwisho, kwa sababu nahitaji pia niguse na sehemu ya namna ya kuvunja, namna ya kuitumia kwenye maisha yako hii damu ya Yesu. Dokta, unanisikia? Haya, nakuweka loudspeaker sasa angalau dakika 5 hivi watu wa Mungu wakusikie. Unasikilizwa na wakina mama hapa zaidi ya, hebu nipe namba hapo, maana madaktari wanataka wasikie data statistic. Roughly mko wangapi? Zaidi ya 500 hapa sasa. Haya, sasa nakuweka loudspeaker sasa uwasalimie.
Sawa sawa. Shalom watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Ana. Nadhani walau mnaweza kuwa jina langu mmeshalisikia kutoka kwa pasta. Kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu na mchungaji kaniomba kama naweza kushiriki ushuhuda wangu na nyinyi, walau inaweza ikamsaidia mtu mmoja kwa namna moja ama nyingine. Nikaona ni jambo jema.
Yeah.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Ana na kwa kipindi kama cha miaka 4 sikuwepo nchini Tanzania, nilikuwa Ujerumani kwa ajili ya masomo. Na wakati nipo kule na wakati naelekea mwishoni, nikawa kwenye mchakato wa kutafuta kazi kwa sababu nilikuwa tena nafikiria kwamba nikishamaliza tu lazima nianze kufanya kazi. Sasa kwa kule kule nikawa nimebahatika sana pia, kila application nilikuwa natuma kuomba kazi, mara nyingi nilikuwa napata, wananiita kwenye interview. Nikafanya baadhi ya interview lakini sikufanikiwa kupata kazi. Mwisho wa siku nikaona kama sema mbona inakuwa ni ngumu sana hii.
Nilifanya baadhi ya interview nyingi, nadhani nyingi tu, na application nilikuwa nimeshatuma nyingi. Sasa nikamwomba Mungu, nikasema kama ni mpango wa Mungu kupata kazi kule nje basi nipate, lakini kama sio, kama natakiwa kurudi nyumbani Tanzania basi nitarudi. Baada ya kama mwaka huu mapema sana, miezi ya mwanzoni, kuna kazi nilikuwa nimeiomba, nikaiona. Baada ya kuiona hiyo, sikuwa interested sana. Interest yangu kubwa ilikuwa nipate kazi kule kule nje, sio kwamba huko. Lakini baada ya kuona hiyo kazi, basi nikamwomba Mungu, nikasema kama ninatakiwa kurudi basi nitarudi nikipata kazi nyingine, lakini kama sio nitapata huku.
Ndio.
Sasa kikubwa ambacho kimenifanya nishuhudie baada ya kuiona hiyo, mimi ni muumini wa mchungaji Pastor Mbaga wa online, kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia sana kwa njia tu ya mitandao. Sikuwahi kumuona kabla wala sikuwahi kufika kanisani kwake, lakini baada ya kupata tu mafundisho yake kwa njia ya YouTube, kwa nilikuwa nafuatilia sana. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza hiyo mwanzo mwaka huu mwanzoni, nikawa kwenye mihangaiko yangu ya kuendelea kutafuta kazi, akawa anafundisha somo moja ambalo linahusiana na nadhiri.
Mhm.
Nikawa sasa katika kufundisha hilo somo nikajikuta tu, yani nilivyofungua tu na situation niliyokuwa nayo, nikaona kwamba hili somo mbona linanihusu, linanifaa vizuri. Nikasikiliza somo mwanzo mpaka mwisho, mpaka kipindi cha maombi mwishoni, nikafanya maombi. Basi tulipomaliza nikasema, Mwenyezi Mungu, kama inawezekana, kama ni mpango wako, hii kazi ambayo kuna kazi ambayo imeshatangazwa huku nchini Tanzania, niipate kazi hii, na nikipata hii kazi naweka nadhiri. Maanake somo alilofundisha mchungaji ilikuwa linahusiana na nadhiri na namna ya kuweka nadhiri na kutimiza, kwamba saa nyingine tufanikiwe kwa sababu tunashindwa kutimiza nadhiri ambazo tunakuwa tumeweka. Kwa hiyo ni bora mtu usiweke nadhiri kabisa.
Mm.
Mimi nikaweka nadhiri baada ya kusikiliza hilo somo la mchungaji, nikaweka nadhiri, nikasema nikamwomba Mungu, nikasema kwamba ukinipa hii kazi, na kama ni mpango wako mimi kurudi nipate kazi hii, na ukinipa hii mshahara wangu wote wa kwanza nitakutolea. Hiyo ndo nadhiri niliweka kwa Mungu.
Umesikia vizuri wanadhiri ilivyo ngumu eh? Mshahara wote. Haya, endelea dokta.
Yaani nikasema kabisa mshahara na hiyo nilisema mbele ya mume wangu akawa anasikiliza, maanake wakati nasikiliza hicho kipindi alikuwa akasema umesema mimi ukifanikiwa mimi nitakukumbusha ili sio ukapata baadaye nikamwambia, na akasema afadhali sababu umekuwa shahidi. Sasa kilichotokea baada ya hapo nikapata tume, nikasema ngoja nitume hizi application, nikatuma application, nikaendelea na maisha mengine. Ikapita muda kama miezi miwili kimya, nikasema au imepita muda mrefu hivyo watakuwa walishapata mtu. Maanake mara nyingi hiyo michakato inaenda, wananyoka wamesema nataka mtu haraka haraka. Hivyo pita kama miezi miwili kimya, nikasema atakuwa ameshapata mtu. Lakini kama baadaye wiki mbili mbele nikaona wamenitumia email, wakaniambia hongera, tumesikia barua yako na nini, kwa hiyo tunaomba tukwende, umefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Nikasema ni sawa, nikawaambia sawa. Kwa hiyo wakanipa mwongozo wa kufanya interview. Na interview nilifanya interview kama zilikuwa ni mbili, ya zilikuwa ni interview mbili.
Mm.
Interview ya kwanza ni hiyo wakawa wamenitumia task za kufanya, wakaniambia tunakupa siku mbili ufanye hizi task. Nikasema sawa.
Mm, kazi kazi. Mhm.
Sasa walivyonipa hizo nani kuangalia zilikuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Nikasema Mungu, nilikuomba wewe hiki kitu, kwa hiyo kama ni mpango wako niongoze tu nifanye, niongoze nifanye, na nitakachofanya hicho ndio najua.
Mm.
Sasa mista wangu akaniambia au tuuliza watu wanaofahamu kusaidia. Nikasema hapana, hii mimi nimemuomba Mungu, kwa hiyo kama natakiwa kupata hii hata nijulisha nini cha kufanya. Kwa hiyo
Hebu wewe katika nukta hapo kidogo kuna kitu nataka tukielewe. Yaani hilo jukumu ambalo ameambiwa kulifanya akaja kugundua ni gumu.
likawa ni gumu, manake yani vitu ambavyo mimi nimesoma na vingine alivyoniambia viko nje ambavyo hata sijasoma.
Yeah. Ehe.
Sasa nikasema hapa nitafanya, lakini nikasema sasa hivi niambia au tutafute hata watu wengine tuulize. Nikasema hapana, na nikifika kazini si ndio hivi vitu nitavikuta, nitakuwa natafuta tu kuuliza tu.
Eh.
Nikasema Mungu atanisaidia, yani kama natakiwa, nikasema basi yaani kama natakiwa kupata hii, Mungu atanisaidia, nitakachoandika kitakuwa ndio kinachotakiwa.
Amen.
Nikafanya, nikatuma application yangu hiyo hiyo assignment ya kwanza nikatuma, na nikawa mpaka yani mpaka nilitamani kuomba niongezee muda, akaniambia tuma tu hivi, maanake kutimiza majukumu ndani ya muda nayo ni sehemu ya interview.
Yeah. Mm.
Nikasema sawa, nikatuma. Mungu ni mwema. Kufupisha ni kwamba nilifanikiwa. Baada ya hapo interview hiyo ikafanikiwa, nikaenda interview nyingine na yenyewe ikafanikiwa, mpaka wakaja kuniambia ni wewe ndio umekuwa the best.
Amen.
Na hii haikuwa kwa Tanzania, ilikuwa kwa kazi natangazwa ni kwa Afrika, yani ilikuwa ni free kwa Afrika, wa Afrika wote.
Mmesikia vizuri hapo eh? Sio ya Dodoma.
Yani sababu ni mradi ambao unahusika na nchi za Sub-Saharan Africa, kwa hiyo ilikuwa ni open kwa mataifa mengi.
Haya. Mm.
Ndio, kwa hiyo baada ya kupata hiyo kazi ya kufanya interview, ikafika kama wiki moja iliyofuata, akaniambia hongera, umechaguliwa na umefanya vizuri kuliko wengine wote. Yaani nilipiga magoti hapo baada ya kusoma hiyo email, nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
Amen.
Ya, kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kupata hiyo. Sasa hatua nyingine zilizofuata ni wenyewe wakaniomba kwamba unaweza kuja lini sasa. Tukaanza kuingia kwenye makubaliano kwamba ya lini kuja, kwa nataka mtu akuje haraka. Sasa nilichofanya nikamwomba Mungu, nikamwambia tu sababu wewe ndio umeniongoza kupata hii, kwa hiyo ninaomba ambacho nitakuwa naongea na hawa watu, yani tuelewane vizuri. Kwa hiyo nikajikuta niko kwenye position ambayo mimi vile nilivyokuwa nawaomba hawakuwa na shida yoyote, wakawa nakubali, wakaniambia sawa, kwa wewe unaonaje, unaweza ukaanza lini? Nikamwambia naweza nikaanza nikiwa huku, ila nitafika baada ya mwezi mmoja.
Hebu weka kanukta hapo kidogo dokta.
Umeona?
Mmeelewa hiyo kitu eh?
Ndio.
Yaani kila anachosema yeye ndio wanafanya nini? Mmeelewa ile mamlaka nilikuwa nafundisha hapo sasa. Yaani wale wanakuuliza sasa unatakaje?
Wakaniuliza mshahara unataka shilingi ngapi? Nikawaambia, wakasema sawa.
Haleluya.
Wakasema sawa. Yaani kwa kweli, yani vitu vilikuja kwenda vimenyoka ambavyo nikamshangaa Mungu sana sana kwa hilo.
Amen.
Kwa hiyo nikawa sasa kilichobaki ni kwangu mimi, nikawa na shauku ya kutimiza kile ambacho, kwa sababu nilikuwa nimeshasikia neno kwamba usipotimiza ni nini na nini kinaweza kikatokea.
Mhm.
Baada ya kufika tu ya kurudi Tanzania, nikawa sasa kwenye michakato ya kumtafuta huyu Pastor Mmbaga nikutane naye, kwa sababu nilikuwa namuona tu namuona YouTube.
Mm.
Namba yake nikawa kila nikipiga namba iko busy na nini. Kwa hiyo tukachukua mpaka jukumu la kutafuta kanisa, mpaka kanisa fulani kwenda kuuliza kama ana namba za mchungaji na nini huku na huku, lakini mwisho wa siku Bwana nikamwambia Mungu, wewe ndio umenifanyia hivi vyote, kwa hiyo nifanyie njia rahisi ya kumpata hata huyu mchungaji, maanake niliweka nadhiri kwamba nitaipeleka hii, nitaipeleka kwa huyu huyu ambapo nimesikia hili neno, sio kwingine.
Kesi yangu hiyo jamani. Amen. Amina.
Ndio, kwa hiyo nilikaa na ile pale na hilo na hiyo sasa ambayo nilikuwa nadhiri niliyokuwa nayo nimekaa nayo, hata kama nilikuwa naenda kanisani kwingine, lakini moyo haukuwa wazi kufungua kutoa kwingine.
Mm.
Nilikuwa na shauku ya mimi ni Mkatoliki.
Wewe unasali wapi? Asante sana. Haya, ehe.
Mimi ni Mkatoliki, ndio. Kwa hiyo nikawa na shauku.